Wadau wa masuala ya hedhi wameendelea kuguswa na kampeni ya Namthamini inayoendeshwa na kituo cha East Africa Television na East Africa Radio yenye lengo la kumweka mwanafunzi wa kike shuleni kwa kumpatia taulo za kike ili asikose masomo kwa mwaka mzima. Akipokea taulo hizo, msemaji wa kampeni ya Namthamini Deogratias Kitama ameishukuru taasisi ya Amka inayojihusisha na kubadilishana mitazamo ya vijana kwa kuchangia taulo za kike, huku mwanzilishi wa taasisi ya Amka Anet Kiao amesema anayafahamu matatizo ya watoto wa kike.
Bado zoezi la ugawaji linaendelea, wakati huo huo zoezi la kupokea michango mbalimbali kutoka kwa wadau mbalimbali wa taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, makampuni mbalimbali na wote kwa pamoja ambao wana nia kumweka mtoto wa kike shuleni. Bado michango hii tukizidi kuipokea. Tuko hapa makao makuu ya EATV Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Pembeni yangu ni wasichana kutoka Amka na Mimi.
Kwanza kabisa mimi ni mtoto wa kike, najua tabu ambazo wanazipata watoto wa kike hasa waliokuwa mashuleni, na unakuta wengine hawana uwezo wa kuweza kununua hizi pads kwa ajili ya kujihifadhi. So nimeguswa kama msichana, lakini pia ni kama mwanafunzi ambaye nimepitia changamoto hizo, na ndio maana tumeguswa na kitu kama hiki. Yes.